Hongera sana na tuna bila shaka industry inaweza kukushukuru kwa hicho ambacho umekifanya. Lengo lako kubwa hasa kwa mtu ambaye haelewi ni kitu gani ambacho unajaribu kukifanya kwa Q Chief?
Kitu ambacho najaribu kukifanya ni naweza nikasema ni mapenzi au baraka ambazo kwa moja ama nyingine natamani zimfikie kila mtu, lakini siwezi. So kupitia Q Chief naamini itakuwa mfano kwa watu wengine pia kuona tunawezaje kuwapa heshima au kuwatambua watu ambao wametufanya sisi tukawa inspired. So yeah, that's it, naweza nikasema hivyo.
Tumesikia kuhusu EP kwamba ni ngoma tatu. Hizo ngoma kuna chochote ambacho labda pengine ni kuipatia heshima Bongo Flava ambazo alishawahi kuzifanya zamani, kwa sababu wewe pia umeimba ndani bila shaka.
Ah, hiyo ni surprise.
Pengine kurudia baadhi ya nyimbo ambazo umefanya.
Hiyo ni surprise. Watu wasubiri tu.
Ni surprise.
Si jioni, ni leo tu.
Yes.
Jioni, yeah.
Okay. Sawa, na baada ya hapa sasa, hiki ndio kile ambacho kimefanya usiweze kuattend baadhi ya show za Wasafi Festival.
Hapana. Hapana. Yeah.
Ratiba ipi ambayo imekuwa ni ratiba kubwa ambayo ilipelekea usiweze kuwepo kwenye jukwaa la Wasafi?
Hey, maswali yako we bana eh. Okay, labda nikwambie kitu kimoja. Kabisa nirudie kwa kusema kwamba Wasafi Festival ni moja ya tamasha kubwa Tanzania, hata East Afrika Mashariki pia. Na pia lilianza kwa shida kidogo, tumepitia misukosuko mwaka jana unajua, lakini kuna baadhi hata sponsors walikuwa hawaamini katika vijana hiyo mwaka jana. So tulianza kwa shida kidogo, lakini Mwenyezi Mungu amejalia limekuwa tamasha kubwa sana ambalo kwa namna moja ama nyingine msanii akipanda katika jukwaa la Wasafi Festival ana feel so proud. Ushaelewa? Ana feel proud kwa sababu Tanzania mzima inamtazama na hata Afrika kwa ujumla pia inamtazama. So hata mimi Wasafi Festival zilizopita za mbili nilikuwa natamani kuwa part of it, lakini kwa uelewa wangu mdogo ukiniuliza naweza nikakwambia labda maybe uongozi ulitaka kuonyesha watu, jamii na wasanii kuwa Wasafi Festival sio tamasha la wasanii wa Wasafi tu. Ushaelewa? So hata msanii anaweza akawa ni msanii yuko under record label ya Wasafi Limited, lakini asipate nafasi ya kuperform katika Wasafi Festival. Kwa hii ni nzuri na inamfanya msanii yeyote yule akipata nafasi katika Wasafi Festival afanye kazi kwa bidii na kuonyesha uwezo wake ambao Mwenyezi Mungu amempa ili kesho aweze kuitwa tena. Kwa hiyo hii inaipa heshima tamasha, lakini pia namshukuru Mwenyezi Mungu, meneja wangu kaniambia kuwa nimepata nafasi tarehe 27 nitakuwepo Mwanza na matamasha mengine nikipata nafasi pia nitamshukuru Mwenyezi Mungu.